Hapo kutakuwa labda kuna maagizo, kwa sababu ukiangalia wale mabouncer hawana ubavu wa kuzuia jeshi la polisi, kwa sababu sisi tulikuwa na msafara. Msafara ulikuwa na polisi. Kama ulikuwa na polisi, wale mabouncer walikuwa na uwezo wa kuwazuia Simba siingie. Hiyo moja. Pili, kamishna wa mchezo. Tatu, meneja wa uwanja. Wote walikuwepo na wote wamemwambia Simba siingie. Ina maana kwamba hapo inaonekana kama kuna nini? Kuna maagizo. Mimi ninachoomba bodi ya ligi, wale watu waulizwe ni nani waliowatuma wazuie Simba isiingie. Lakini wakisema wawafungie wale mabouncer, wanaonea tu. Hiyo amri kuna sehemu imetoka kwamba Simba isiende kufanya mazoezi. Kwa sababu haiwezekani jeshi la polisi lipo, meneja wa uwanja yupo, kamishna wa mechi yupo, na Simba anazuiliwa asiende kufanya mazoezi. Hii kitu inaleta picha mbaya katika taswira ya mpira wetu. Na hii kitu imetusikitisha sana sisi watu wa mpira kwamba kimefanyika kitu ambacho sio cha kiungwana.
Okay.
Sasa basi, kwa tukio hilo Simba wao wakaamua kama Simba kwamba hatuwezi leo kucheza hii dabi ya leo. Na Simba wana sababu ya msingi ya kutocheza hii dabi. Hii dabi siku zote Yanga akiwa anacheza leo, kesho, leo lazima attend kwenye uwanja afanyeje? Afanye mazoezi. Leo ukimzuia, kesho atakikataa, utalaumu nini? Kwa hiyo Simba walichofanya, uongozi wa Simba walichofanya kutopeleka timu leo. Na ningeshangaa sana ungepeleka timu leo. Na ningewasema viongozi wa Simba kama ungepeleka timu uwanjani, walichofanya wamefanya kitu kizuri. Sio hilo tu, ligi hii imekuwa na manunguniko mengi.
Ambayo
Wanalalamikiwa. Simba wamelalamika sana. Watu wetu tumeenda Mwanza, tumezuiliwa kuingia uwanjani. Si umeelewa? Tumeenda sio Arusha. Kila sehemu sisi tunazuiliwa. Kwa hiyo sisi tunaona kama tunaonewa. Sasa kilichofanyika kimefanyika kitu kizuri. Hii ndio ubaya ubwela. Sasa tupeleke timu na ikiwezekana mechi za ligi hatutacheza mpaka swala hili lipate ufumbuzi. Haiwezekani wana Simba sisi tuishi kiunyonge, utafinchi sio kwetu. Haiwezekani wana Simba tuwe tunaonewa kila mechi na kucheza sisi. Kwa hiyo uongozi kitu wamechofanya, nimefurahi sana uongozi wa Simba kubaki na msimamo kwamba hatutapeleka timu uwanjani. Na nataka tuwasipeleke. Naye natoa ari viongozi wa Simba, msimamo baki huo, hatutaki kupeleka timu, na mimi nawaunga mkono kama mchungaji wa Simba kwamba hatuwezi kuipeleka timu uwanjani. Lingine ambalo watu wajue, wa Tanzania wajue, siku hii ya leo ni dabi ambayo ilikuwa haina matatizo yoyote.
Ndio.
Hii dabi imeharibiwa na Yanga. Yanga wameiharibu maana wamechungulia. Wamekuja kugundua kwamba leo wao wenyewe wamejua kwamba tutafunga magoli mengi.
Wamechungulia wapi sasa?
Kama ndivyo wangeturuhusu tuingie. Wamegundua kwa nini wanakataa Simba siingie? Sisi tumekuja sisi wenyewe na gasi letu. Wanasema eti tumekuja na wazee, sisi tumekuja na nini? Basi mngeruhusu hilo basi tu lenyewe lifanye nini? Liingie na kocha, sio wangeruhusu tu. Lakini wote wameambiwa siingie. Ni mpira gani duniani huko hivyo? Kwa hiyo mimi mapovu yananitoka na hii kitu imeniuma na imenikasirisha. Maana mpira huu unaharibiwa na Yanga. Yanga wanaharibu mpira wa Tanzania. Kwa nini imefikia hatua Yanga wanazuia watu wasiende kufanya mazoezi? Na sio swala hilo tu. Sisi tunazuiliwa hata Mwanza. Tumewahi kuzuiliwa sisi tusicheze mechi. Maana yake nini? Mimi mpaka nataka kutoa machozi, nasema maneno haya yananiuma kutoka moyoni. Mpira huu unaharibiwa na Yanga. Yanga ndio wanaharibu ligi yetu, na inafikia hatua hakuna watu wa kuwakemea. Wanasema wao ndio kila kitu. Haya, jana niambie, askari yupo. Askari yupo wa msafara. Mkuu wa kituo wa eneo lile yupo. Haya, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa kamishna mchezo yupo. Meneja wa uwanja, wote wapo. Wanakataa Simba isiingie. Kuna shida gani? Nani aliyetoa maamuzi? Tunataka tumjue huyu ambaye aliwashauri wale watu kuilazimisha Simba isiingie ni akina nani? Baada ya hapo ndo tutacheza ligi. Bila hivyo ligi sisi hatuchezi mpaka swala hili tujue mwisho wake linakaa vipi. Tumeonewa sana ligi ya mwaka huu. Sisi tumeonewa, tumelalamika, hakuna mtu kutusikiliza. Imefikia hatua sasa sisi tunacheza kwa mashaka, mechi zetu zinakuwa ngumu, maana sisi tunazingirwa, maadui wamezidi kuzingira Simba. Sisi tumewakosea nini? Kama ni ubingwa, Yanga apewe ubingwa tujue moja, kuliko sisi tunavyoonewa. Sisi watu wa Simba tunaonewa. Ubingwa Yanga apewe, hata hii mechi ya leo apewe pointi 3, ila sisi hatupeleki timu. Tumezidi kuonewa. Tumeonewa mpaka na marefari. Haiwezekani dabi iliyopita goli 3 nzima, goli 3 zote mechi iliyopita, 3 penalty zote refari anazikataa. Maana yake nini? Zote tatu tunalalamika, action haichukuliwi. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasimama kama mchungaji wa Simba. Simba walivyoamua kutopeleka timu ni sahihi kabisa, na mimi naunga mkono, hatupeleki timu, na ikiwezekana ligi hatuchezi mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Sawa, ni Niva Mbaga huyo mchungaji wa Simba akiweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho kipo na kinaendelea hivi sasa katika ligi ya Tanzania, hasa kuelekea mechi ya baadaye dabi ya Kariakoo, kwa maana Young Africans watakuwa nyumbani kuikabili Simba Sports Club. Na Geoff Master anataka kuzungumza.
Wastara, nimemwona mchungaji hapa anatoa povu, lakini tukumbuke Simba yeye anaona kama kaonewa. Tukumbuke kuna mechi ya ilikuwa ni Singida na Black Stars. Na kumbuka kuna mechi hiyo Black Stars Simba alienda kufanya warm up, akamaliza warm up, Singida Black Stars wanaenda kufanya warm up, wao wakazuiliwa na mabouncer wa Simba.
Na wakati inatolewa onyo, hiyo kitu ilizungumzwa na TF bodi ya ligi hiyo hiyo kwamba Simba aliwazuia Singida Black Stars kwenda kufanya warm up. Watu wakapita wakafanya. Sasa mchungaji nashangaa anatoa povu kwa hilo swala. Swala ambalo jana limefanyika. Mimi sioni ambao Simba angeweza kuzuia timu yake isiende kucheza, kwa sababu kama kuna sheria zipo. Ukikeuka sheria za mpira, kuna sheria ambazo zimewekwa kwamba itawekwa kifungu fulani kifungu fulani. Wewe utakuwa ulete timu. Ila mimi sioni yule mama kwamba Simba yeye leo asilete timu kucheza. Wewe utakuwa ni utoto. Yaani kama mtu anayejua mpira, Simba pa kashavuka, kashaleta uoga. Na niliwaambia hapa siku moja, nikamwambia unaweza ukapewa jina alafu jina lisikufai. Ule ubaya bwela Meja ashambia hapa siku zote. Ule ubaya bwela sio wa kwao. Yaani wao jina waliparamia. Ubaya bwela tunao sisi wana Yanga. Sasa ule ndio ubaya bwela. Sasa hivi wao ndio wanaolia. Tuliwaambia lile jina litawapalia. Sasa hivi wanakuambia hiyo ni ubaya bwela. Sasa na tukawaletea jina lingine tukamwambia wewe ogopi. Kwa hiyo sasa wao ndio washaanza kuogopa. Leo aleti timu. Sisi napeleka timu.
Sawa, na huyo ni Geoff Master na akiweza kuzungumza kwa upande wake kwa kile ambacho Simba wameweza kukiamua kupitia taarifa waliotoa kwa umma na usiku wa kuamkia hii leo. Wakanda, Simba wamesema hawapeleki timu uwanjani, lakini kuna kanuni za ligi kuu ambazo zinazungumza endapo timu ikanyimwa haki ya kufanya mazoezi, na kanuni zinaelezaje kwa toleo hili la msimu huu mpya?
Yeah, kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, ibara ya 20 na ibara 45 inasema ifuatavyo: timu ngeni itafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mchezo katika muda tajwa na wa mchezo husika. Sababu zozote za kukwamisha timu mgeni kukidhi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Sio, labda statement ya kukazia iwe hapa kama ifuatayo. Sababu zozote za kukwamisha timu mgeni kukidhi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndiye aliyewazuia Simba Sports Club kuingia uwanjani. Simba walipofika, yes, kwa mujibu wa taarifa ya Simba.
Kwa mujibu wa taarifa ya Simba.
Simba baada ya kufika uwanjani, meneja akawaambia hana taarifa kwamba kuna timu inatakiwa kufanya mazoezi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Meaning yeah.
Taarifa ya timu mgeni kufanya mazoezi inatolewa na nani mpaka imfikie meneja wa uwanja?
Bodi ya ligi kupitia kwa kamishna wa mchezo, wao ndio wana hiyo mandate ya kumtaarifu meneja wa uwanja kwamba muda fulani kuna watu fulani watakuja kufanya mazoezi au muda fulani kuna watu fulani watakuja kufanya jambo fulani kwenye uwanja. Hivyo kama meneja hakupewa taarifa, chain ya kwanza ya kulalamikiwa ni mamlaka ya soka nchini Tanzania kwa kushindwa kutoa taarifa muda rafiki kwa meneja wa uwanja, either kuandaa logistics kwa ajili ya huyo mtu ambaye anakuja kutrain uwanjani hapo kutrain. Baada ya Simba kufika, ndio kamishna wa mchezo Bwana Salim kutoka mkoani Tanga, yeye ndiye baadaye akafika pale, na baada ya kufika pale uwanjani akakuta tayari ule muda wa kikanuni ambao Simba anatakiwa kufanya mazoezi umeshapita. Kilichokuja kutokea ndo tunarudi kwenye ule utamaduni wetu wa mchezo wa soka letu la kawaida kila siku, kwamba baada ya watu kufanya mazoezi kumekuwa kuna ile tabia ya watu kulinda uwanja, ambapo hapa sasa ndipo makomando wa Yanga au mabouncer wa Yanga as termed kwenye barua ya Simba ndipo wanapoingia kwenye hii question, kwamba baada ya muda wa kikanuni kuisha, baada ya bodi ya ligi kushindwa kutoa taarifa mapema kwa meneja wa uwanja, mashabiki wa Yanga au mabouncer wa Yanga wao wakaingilia kati na kuzuia timu kuingia kufanya mazoezi. Meaning chain ya pili ya haya matatizo inarudi kwa wale mabouncer wa Yanga ambao baada ya match commissioner kuruhusu watu kuingia uwanjani, wao wakazuia wakisema kwamba kwanza muda wa kikanuni wa hii timu kutrain humu ndani umepita. Pili, huu sio muda wa wao kuwa hapa, huu ni muda wa sisi kulinda uwanja tukiwa kama wenyeji wa huu mchezo siku ya kesho. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mtu wa kwanza kulaumiwa kwenye hili anakuwa bodi ya ligi kushindwa kuwapa taarifa mapema watu wa uwanja kwamba kuna mtu anakuja hapo uwanjani kutrain. Lakini at the same time, baada sasa ya Simba kunyimwa hiyo haki, kitu ambacho Simba amekuja kukifanya kwangu mimi naweza nikasema yatakuwa ni maajabu ya mpira.
Kitu gani?
Kukataa kupeleka timu uwanjani kwa sababu huja train ama kuna taratibu hazijafuatwa kwenye mchezo husika. Kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama ambavyo nimeisoma hapa, inasema kwamba timu haito train Kwa sababu ambazo zitathibitishwa na kamishna wa mchezo. Lakini pia tukirudi kwenye kanuni nyingine za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nasema kwamba ikitokea sasa kama kuna timu imezuia hiyo haki ya mwenzie kutrain kwenye uwanja siku moja kabla ya mchezo, hiyo timu ama kiongozi husika atafungiwa kwa muda fulani ama atapigwa faini ya shilingi 500,000 mpaka shilingi milioni 2.
Ndio.
Hizi ndizo adhabu zitakazomkuta mtu atakayemkataza mwenzie kutrain kwenye uwanja siku moja kabla ya mchezo. Adhabu hii msimu huu, good enough, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, imethibitishwa kwenye mchezo baina ya Simba na Pamba Jiji.
Ndio.
Viongozi wa Pamba kwa kuingilia last training session ya Simba, viongozi wa Pamba walifungiwa, baadhi wanakuadhibiwa kwa fine kutokana na kitu ambacho walikifanya. Meaning, tukitumia mfano ambao ulikuwa hai msimu huu, Simba hana mamlaka wala mandate ya kuugomea mchezo wa siku ya leo. Na ndio maana kwa kumnukuu mwenyekiti wa bodi ya ligi Steve Mguto, Steve wakati anahojiwa asubuhi amekiri na kusema kwamba wamepokea complaint ya Simba kutopata haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, lakini kwa mujibu wa taratibu za mchezo wa mpira wa miguu kwa
Ndio.